Swali kwa vijana ambao mnaenda kuongea kutoa kero zenu kwenye hiyo wizara ya vijana, kwa huyo waziri haramu wa vijana. Mnaenda, tumeshakubaliana kama taifa kwamba hatuitambui hii serikali. Hii serikali ni batili, ni serikali haramu. Vijana mnapokubali kwenda pale kuongea nao na kutoa kero zenu, hamuoni kama mmeshawahalalisha kwamba ile ni serikali halali? Mnaitambua? Kwa nini mnakubali kuchezewa akili hivyo vijana wa Tanzania? Tulishafika sehemu ambayo mmeamka, mna akili. Kwa nini bado mnakubali kuchezewa akili? Mnadhani hawa sasa hivi wanawasikilizeni nyie kweli? Au ni kwamba wanataka tu mtulie, msiandamane D9 ili wao waendelee kushikilia nchi? Hii serikali batili ingekuwa inawasikilizeni vijana baada ya mauaji waliofanya, wangetoa haki haraka sana, wangetoa haki. Mnaenda pale, mnaenda kuongea vitu, yani mnatoa malalamiko yenu, wanawachora. Yaani sasa hivi mnajichoresha vijana, mnaenda kutoa malalamiko kwenye ile, mnajichoresha. Wangewasikiliza. Hii serikali batili ingekuwa inawasikiliza Watanzania, ingekuwa imebadilika kwa njia yoyote ile. Hii serikali kama imebadilika sasa hivi inasikiliza Watanzania kwa njia yoyote, cha kwanza ilikuwa ni kutoa katiba mpya. Sasa hivi kama inawasikiliza watu, kutoa katiba mpya, kuweka serikali ya mpito na uchaguzi kurudiwa. Hiyo ndio ingekuwa ni serikali ambayo imejifunza kitu, ni serikali ambayo inajali nchi hii. Lakini instead wameamua sasa hivi kuwachezeni tu akili, kuwafanyeni mapumbavu. Tumeiba uchaguzi, tumefanya kampeni za kinimacho, tukaiba uchaguzi, tukawapigeni risasi wote, tumewaueni. Sasa hivi tumekaa, mnakuja tunajifanya tunawasikilizeni, tunajifanya sisi sasa hivi Magufuli, lakini hatujawapa chochote mlichokitaka, chochote kilichowafanya mkaandamana mpaka sasa hivi hatujawapa. Tunawachezeni tu akili, na nyinyi kama tu mazuzu mpo mpo. Hivi vijana mna realize kwamba hatujapata results zozote na watu wamekufa, hakuna results zilizopatikana, na sasa hivi tunacheza ngoma wanazopiga wao. Sasa hivi vijana wa Tanzania mnacheza ngoma inayopigwa na kina Mwigulu, inayopigwa na Samia, ngoma inayopigwa na kina Kikwete, mnaicheza. Hatuja achieve chochote, bado hakuna haki yoyote Tanzania, na watu wamekufa, na nchi mmetulia, mnawasikiza kina Mwigulu wanafanya propaganda, mnawasikiliza kina